1990 mwezi Julai, viongozi mbalimbali wakati huo wakiongozwa na mwendazake Kenneth Matiba, Charles Rubia, Raila Odinga na wengineo walipanga kuwa na maandamano dhidi ya serikali ya Rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Ni maandamano yaliyopelekea kukamatwa kwa viongozi hao na wengi kuzuiliwa baada ya kupigwa kichapo. Hali ya taharuki ikitanda huku viongozi hao wakijipata mikononi mwa serikali ya wakati huo ya kimabavu. Wengi wa viongozi hao wameaga dunia. Hata hivyo, kadhaa akiwemo Raila Odinga na James Orengo wamekuwa kati ya wale sasa wanashuhudia maandamano ya sasa ya Sabasaba ambayo yameandaliwa na kinara wa Azimio Raila Odinga. Tofauti na wakati ule nchi ya katiba ya sasa, viongozi hao hawakukamatwa na wala kuteswa kama walivyoteswa wale viongozi waliofariki awali.
Siku ya Sabasaba tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ambayo katika historia ya Kenya itabaki kuwa muhimu, kwani ndipo waandamanaji walipodai mafanikio ya demokrasia ya vyama vingi mwaka 1990. Kundi la wanasiasa waliojiita vijana wa Kituruki walikuwa wakishinikiza demokrasia ya vyama vingi katika kilele cha Sabasaba. Kundi hilo lilijumuisha Raila Odinga, Paul Muite, James Orengo, Gitobu Imanyara, Joe Ager, Mukhisa Kituyi na Anyang' Nyong'o. Waliungwa mkono na wanasiasa wakuu kama Jaramogi Oginga Odinga, Masinde Muliro, Philip Gachoka, Salim Mohamed Barmatiz, George Nthenge na Martin Shikuku katika kushinikiza ukombozi wa pili wa Kenya. Kufuatia shinikizo la wanasiasa na wanaharakati, KANU iliruhusu kuanzishwa kwa vyama vingi vya kisiasa kwa kufuta kifungu cha pili cha katiba. Hii ilifuatiwa na uchaguzi wa vyama vingi mwaka 1992. Kumekuwa na matukio yaliyoripotiwa siku za nyuma wakati wa siku ya Sabasaba. Machafuko makubwa yaliripotiwa Nairobi na miji mingine nchini Kenya katika juma la kwanza la Julai mwaka 1990. Ghasia za Julai ziliripotiwa kuzuka Juni mwaka 1990, wakati katika juhudi za kuinyamazisha upinzani wa kisiasa na ukosoaji mkubwa dhidi ya ufisadi wa serikali na kukataa kurejesha Kenya katika demokrasia ya vyama vingi. Mapambano dhidi ya utawala mbaya yalifikia kilele kipya mnamo Julai 7 mwaka 1990, wakati mawaziri wawili wa zamani wa baraza la mawaziri Kenneth Matiba na Charles Rubia walipoitisha mkutano wa hadhara katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji jijini Nairobi. Hii ilikuwa kushinikiza mageuzi ya kina ya kikatiba na kisiasa. Hata hivyo, inasemekana watu 6,000 walijitokeza na ghasia zilizuka baada ya kikosi cha polisi kufika, vifaa vya kutuliza ghasia na kuanza kutumia rungu na vifaa vya kutoa machozi ili kuwatawanya watu hao. Umati huo ulijibu kwa kuwarushia polisi mawe na kuyapiga mawe magari. Punde ghasia hizo zilienea hadi viunga vya Nairobi na miji mingine ya Kenya kama vile Nakuru, Murang'a, Narok, Nyandarua, Kiambu, Nyeri na Thika. Ghasia hizo zimeripotiwa kuchukua siku 4 na kusababisha vifo vya watu 21, wengine wengi kujeruhiwa na zaidi ya watu 1,000 wakifungwa jela. Viongozi wa vuguvugu hilo wakiwemo miongoni mwa wengine Rubia, Matiba, Jaramogi Oginga, Gitobu Imanyara, Mohamed Ibrahim, Masinde Muliro, Martin Shikuku na James Orengo walizuiliwa, kufungwa au kuwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani.
Raila Amolo Odinga.
Mwaka huu mwito wa Sabasaba umeitikiwa mara hii, Wakenya wakipinga hali ngumu ya maisha, wakitaka gharama ya maisha kupunguzwa. Mnamo Jumanne Juni tarehe 27, kiongozi wa Azimio Raila Odinga aliapa kuhamasisha maandamano kuanzia Julai 7 kupinga mswada wa fedha ulioidhinishwa na Rais William Ruto. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.